Wakati mapinduzi ya kijeshi yakiendelea kuenea katika nchi za Afrika Magharibi, baadhi ya viongozi wa mataifa mengine wameanza kujihami mapema kwa kufanya mabadiliko kwenye majeshi yao. Jumatano hii, Rais wa Cameroon Paul Biya, ambaye amekuwepo madarakani kuanzia mwaka 1982, alifanya mabadiliko makubwa kwenye Wizara ya Ulinzi. Miongoni mwa nafasi zilizobadilishwa ni maofisa wa kijeshi wanaohusika na ulinzi, jeshi la anga, majini na polisi. Biya aliingia madarakani kwa njia ya mapinduzi mwaka 1982. Ingawa aliruhusu uchaguzi wa vyama vingi kwenye nchi hiyo, kiongozi huyo mwenye miaka 90 ameendelea kuwepo madarakani hadi sasa. Wakati huo huo, muda mfupi baada ya mapinduzi ya GABON, jeshi la ulinzi la Rwanda lilitangaza kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, kuwa Rais Paul Kagame ameruhusu kustaafu kwa majenerali 12 pamoja na maofisa wa juu wa jeshi 83. Rais Kagame amedaiwa kuwaweka wanajeshi vijana zaidi kwenye ngazi za juu za jeshi la nchi hiyo. Majenerali wapya pia wameteuliwa kuongoza vitengo vya kijeshi ndani ya nchi hiyo. Watu mashuhuri kutoka kwenye vita vya ukombozi vya Rwanda vya mwaka 1994 akiwemo Jenerali James Kabarebe, Jenerali Fred Ibingira na Luteni Jenerali Charles Kayonga ni miongoni mwa waliostaafu. Wote Kabarebe na Kayonga wamekuwa na nyadhifa za juu kwenye jeshi la Rwanda. Mwaka 2015, katiba ya Rwanda ilibadilishwa na kumruhusu Kagame kuendelea kukaa madarakani hadi mwaka 2034. Kagame mwenye miaka 65 amekuwa madarakani kuanzia mwaka 2000. Uamuzi wa Kagame na Biya kufanya mabadiliko kwenye majeshi yao ulikuja saa chache tu baada ya wanajeshi kuchukua madaraka nchini GABON na kumaliza miaka 53 ya utawala wa familia ya Bongo ulioanzia kwa Omari Bongo na kisha mwanae Ali Bongo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.